Singeli ya leo wauni hawachezi hivi. Singeli ya leo wauni hawachezi mapiano. Singeli ya leo wala sasa singeli migando haya ganda. Haya ganduka.
Ah, familia kumbe na umo umo.
Imo.
Nikajua tu Narabuku kwa babake, kumbe hadi umo. Sasa familia, we mwanangu wa faida. Chochote ninakachokisikia lazima nikuletee. Haijalishi ujumbe nilokuwa nao, lakini mi kwako chawa tu. Yaani mimi ni Baba Levo kwako wewe Diamond. Yaani mi siwezi chochote kwako.
Wewe chawa wangu.
Ndio. Familia kabisa. Kuna watu wanakufuatilia, wanaleta chokochoko, wanakufuatilia fuatilia.
Hebu subiria kwanza familia. Ni akina nani hawa ambao wananipeleleza mimi na kunichunguza?
Siwajui. Yaani siwajui mpaka niwaone macho kwa macho ndio nitakwambia yule yule, lakini kwa majina simjui hata mmoja. Na kinachoonekana wanafuatilia mchongo ambao tunajua tena familia, yani wanajua wachache, yani mimi mwenyewe sijui.
Tulia. Mambo gani ambayo unazungumzia wewe?
Nani?
Wewe unayajua mambo ukiyaona?
Mimi nijue nini? Sijui chochote kile.
Angalia kamdomo hapo. Kata kuponza wewe. Je, sasa unawajua kwa majina ya watu?
Baba, sijui majina yao mpaka niwaone kwa macho.
Kwani wewe umewaambia nini?
Nani?
Wewe.
Mimi nimewaambia sikujui wewe. Mimi yani hapo sikukuwa nakujua, ila live live baba nakujua familia, ila nimewaambia sikujui.
Wewe endelea kuniletea mimi taarifa. Chochote kile ambacho kinaendelea kwenye mtaa huu usisite kukileta kwangu. Na hao watu ukiwaona siku nyingine, wewe nisoteshe tu, hata isifike, habari zangu watazipata.
Limeisha hilo. Na chochote nitakachokisikia, yoyote atakayekuzungumzia, baba, taarifa wewe umezipata. Kama niliona wewe utazipata taarifa. Mimi siwezi kukaa kimya.
Uliona nini?
Nani? Mimi sijaona chochote yani. Unajua familia.
Kwa hiyo wewe chawa wangu mimi.
Yani Pro Max.
Nimependa hiyo. Na kwa vile umeniletea taarifa ambazo zimenifurahisha, unataka nikupatie posho gani?
Mimi nimefanya kwa hisani tu, kwa sababu wewe mwanangu sana. Wewe ndo mwanangu wa faida. Mimi kwako sisikii chochote. Mimi hata ukiniambia nisafishe, mimi siwezi, yani chochote nafanya. Labda kama kuna nazi hata zilizooza nipeleke nyumbani ndio nikaila mimi mwanaume.
Penda
Kidogo. Hapa na mimi naonekana baba. Umenipa nzima. Mzee wa Narabuku kuba babake.
Unapenda?
Napendaje? Heshima yako mkuu. Ngoja na mimi nikaonekane baba nyumbani.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Wewe una shida gani?
Brother, naomba ile shamba la Mkulanga liuzwe.
Wewe shamba linauzwa kwa misingi gani? Eh?
Kwa taratibu gani? Kivipi tuuze shamba la Mkulanga? Shida nini?
Blaza, nisikilize mimi basi, nakwambia ile shamba la Mkulanga liuzwe na huyo Narabuku apewe pesa zake mpaka simu yake arudishiwe. Mimi sitaki kesi bwana.
Shamba la Mkulanga linauzwaje wakati wewe ndio umesema hayo mambo utayafanya? Na awezaje kuuza hilo shamba la Mkulanga? Shida nini? Na hapo unapochechemea chechemea sikuelewi, una matatizo gani?
Blaza, ile kazi mimi imenishinda. Yaani hiyo kazi naomba mmalizane wenyewe, ninachokushauri na ninachokuomba, lile shamba liuzwe haraka sana na pesa yake Narabuku arudishiwe.
Narabuku kakufanyaje tena?
Bro, aelezeki ndugu yangu.
Haelezeki kivipi? Usinitibue, unajua wewe. Usinitie eka eka. Niambie kakufanyaje? Aha. Mimi naomba nizungumze jambo. Ulitaka kazi na ukasema sisi tukuachie uifanye hiyo kazi. Leo hii unasema kazi imekushinda. Maana yake nini?
Bwana, kuna watu wanaweza na kuna watu wanawezekana, lakini Narabuku ule haiwezekani, mwenyewe kanishinda. Yaani mambo yenu mimi naachia wenyewe na ninaondoka.
Mama yangu. Wewe mablichi wewe. Wewe mablichi. Jamani, kwani unashindaje kuongea?
Unaniumiza kaka. Narabuku huyo kaka.
Narabuku kamfanyaje mdogo wangu? Alafu mbaya zaidi unashindwa kuniambia ukweli mdogo wangu ili mimi nijue na kusaidiaje. Unajilizaliza tu, sielewi maana yako nini? Eh?
Bro, alichonifanya haelezeki. Narabuku, nimemnyoshia mikono. Nimemnyoshia mikono ndugu yangu.
Jamani, huyu Narabuku amemfanya nini mdogo wangu? Hivi maisha haya yataendelea hivi mpaka lini? Nitaendelea kunyanyasika kwenye mtaa wangu na mimi ni mjumbe wa serikali mpaka lini? Ah, hii sio kweli. Na mimi nasemaje? Kukubali unyonge kwa mnyonge, huu ni unyonge uliopitiliza. Huyo Narabuku leo na mimi atanitambua. Yaani hii sio kweli.
Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, ndani ya genge.
Acha tung'ang'anie tena. Kiukweli, yani una utamu wa peremende, hauchoshi. Unajua nini? Utamu unaonipa leo sijawahi kupewa na mwanaume yoyote. Kiukweli umeniweza.
Hata wewe mkuno ulikuwa na heka heka sana. Ninachoshukuru ni wewe kumwaga maji kwenye tenga.
Asante.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara. Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale.
Hey, yani watu mnapendeza mjini kwa hela za watu. Lo, shoga wewe. Mjini unatakiwa utafute sasampa. Mjini unatakiwa uhangaike mtoto wa kike. Unioni mwenzio ninavyohangaika? Eh? Na supermarket yangu ndogo pale. Mtoto natafuta hela, sidhulumu pesa za watu. Haya, umewadhulumu hela zao kwenye shughuli yenyewe usiwaambie, vijola vyao usiwagee. Bibi wewe, mbona una hila mbaya wewe? Uachi.
Hayo maneno namwambia nani?
Kwani wapi unaona tuko wangapi? Si mimi na wewe tu. Wawili tu, mimi na wewe. Nakwambia wewe.
Umetumwa?
Walonituma ndo nimefikisha salamu. Upo. Tena kwa taarifa yako. Wale watoto wamekuja wameniambia kila kitu.
Tena ninachokuambia, umeona ule mseo uliomwagika siku ile pale? Tunajipanga.
Asa, sikiza nikwambie. Yaani nikikuangalia wewe na hao walokutuma watoto wadogo sana. Nikiwapigeni mateke nitawavunja viungo. Nini nafanyaje? Afu mnaserereka mbali kabisa. Sasa basi, naanza na hao vibilikizi hao ambao wamekutuma wewe, afu nitakuja kumalizana na wewe. Sio shida zangu.
Sasa kwa taarifa yako, ule mseo uliouona pale siku ile supermarket ndogo ule, ule unakuja barazani kwako. Tena nginja nginja. Mbona utailipa hela ya watu? 140,000 utaitoa huku umechuchumaa au huku umesimama, utainya. Upo. Tena utainya, tutakusuuza wewe, ile hela utaitoa. Usiokuwa na haya wewe, usiojua vibaya. La! Uachi. Shida unazo na njaa unazo na dhiki unazo, na ndio maana umedhulumu pesa za watu. Sasa kwa taarifa yako, jambo nalo na ninatamba nalo, nitakufunda wewe mwalikigego wewe nyoo. Mwana mtoka pabaya wewe.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya kila siku.
Malaya Sogodo. Mmekopwa leo eh? Mmetoka kudangia wapi? Naenda shilingi ngapi vile? Laki eh?
Ah, dada mimi sikudai, haki ya Mungu. Mimi kukudai wewe.
Na wewe 40,000 vile? Sasa nadhani salamu zangu mmezipata kwa mpumbavu mwenzenu ambao mlimtuma kwangu. Sikizeni nikwambie ninyi. Mimi sio kucheza na nyinyi. Mimi nicheze na babu zenu na bibi zenu, sio tena mchezo ya mchana kama hivi. Michezo ya usiku, giza lishaingia huko angani, sio nchi kavu. Sasa basi jiangalieni. Sipendi kuhangaishwa na vitoto vidogo haswa kama nyinyi. Yaani watoto wadogo kila kona ni mwazile hadi zambi.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala
Narabuku, naona wewe hivi tunavyokuchekea chekea, unajiona wewe ndo mwamba, unajiona wewe mkulungwa, umetawala mtaa wote huu. Wewe ni ng'ombe kama ng'ombe wengine tu, na usinichukulie mimi kinyonge kwa sababu navaa hivi mishati yangu hapa na mikofia hii hapa. Wewe usinichukulie poa, mimi akili sina hata kidogo. Nimekuja hapa na maombi haya mawili tu, nataka uniambie umemfanya nini dada yangu kabla sijaendelea kuzungumza kingine. Nitakufanyia kitu kibaya Narabuku. Heshimu heshima. Umemfanya nini dadangu?
Kibonge Mayele, unataka kitu ambacho nimemfanya dada yako na wewe nikufanye?
Sitaki, lakini nataka kujua umemfanya nini. Nimekuja kwa niaba ya kujua, alafu usinijibishe. Unajua mimi naongea hapo unanijibisha, mimi unanitoa kwenye reli ujue. Niambie umemfanya nini dadangu ujue.
Kibonge Mayele, kila kitu kina gharama. Kama na endapo kijua ambacho nimemfanya dada yako, itabidi na wewe nikufanye hivyo hivyo. Sasa je, unataka kukijua?
Wewe unifanye nini? Unifanye kitu gani? Na ni nini hicho? Na kwa nini unifanye mimi? Kwa nini mimi unifanye? Na unafanya nini? Babu, oya, nitatoa ndevu hizo. Mimi sina akili chizi. Yaani mimi kama Ibra mwenzio. Acha ujinga. Umemfanya nini dada yangu? Kwa sababu kaja nyumbani anachechemea kama msondongoma. We kuweza. Nakwambia kuweza. Majukumu yale ni ya kwangu mimi. Baba na mama hawapo, ila nimeachiwa wadogo zangu. Usinitoe kwenye reli, niambie umemfanya nini dada yangu Narabuku? Nitakutolea chozi, mimi mtu mzima na nikilia jau.
Kamdomo, Kibonge Mayele, kamdomo. Vipi? Nikuonyesha ambacho nimemfanya dada yako?
Njoo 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 njoo. Hey. Sasa Johari nisikilize. Mimi mwenzako nimesamee. Masuala ya laki, sijui kumdai Mosi, nimesalenda. Maisha yangu nayapenda. Yaani yule dada, hey, kwanza hata kuelezea siwezi.
Hivi unajua jiwa unataka kunipandisha mimi kisukari eh? Unataka mimi nivurugwe? Hivi wewe jiwa kuacha laki wewe? Eh? Wewe nisikilize nikwambie. Mimi nimeshakwambia tangia muda tu ndugu yangu. Huyu Mosi dada yake Narabuku. Unaniona mimi chizi, si unaona mimi nimechanganyikiwa na mapenzi. Hivi mimi unavyonijua, mimi wa kuchanganya mapenzi na hela? Eh? Alafu sasa hivi unaniambia kwamba eti unataka kabisa uachane nayo hiyo laki. Dada yangu mimi siachi. Alafu nilishakwambia ji, dawa ya mwanga ni mwanga mwenzie. Uona ubavu gani wa kupigana na ule dada?
Ya ndugu yangu unaanzaga vizuri afu unamaliza vibaya. Huyo Narabuku mwanga. Huyo Mosi naye mchawi. Haya hapo anakusaidia nini huyo? Mbona utumie akili kwenye vitu kama hivi ndugu yangu?
Wewe naomba unisikilize tena kwa umakini. Hayo masikio yako hayo yasimame na unisikilize. Atakayeweza kutusaidia hili ni Narabuku, hamna mwingine. Kwa sababu kama ule ni mwanga, mimi kama unavyosema ule bwana si mwanga, si gwiji wa magwiji, ataenda kukomeshana wenyewe. Watakomeshana, watabalulana, watajijua wenyewe. Hivi wewe umeona wapi mchawi akapambana na malaika? Eh? Dawa ya mchawi ni mchawi mwenzie, mwanga mwanga mwenzie. Sasa wewe ndugu yangu, wewe kwa hizo nyama zako unapigana naye wapi yule wewe? Wapi? Eh?
Sasa Jojo nisikilize. Kama unaenda huyo kwa bebi wako, wewe nenda. Kamwambia kuhusu 40,000 yako. Mimi laki nimesamee. Yaani nimesamee kabisa, sitaki mambo mengi. Kwanza huyo Mosi achelewi kushuka hapa. Mimi moyo wangu mdogo, nitazimia bure, utanipigia.
Hapana ndugu yangu. Mimi sitaki kujua. Ila tu kwa bahati mbaya kuna muda lazima nisimame kama kaka. Unamuoneaje mdogo wangu? Kumbe wewe baba una mambo hayo. Nisamee mimi ndugu yangu. Lakini mdogo wangu kilele chake nilimwambia mimi achana na Narabuku, akawa hasikii. Unaona sasa?
Vipi hapo? Je, ni kufanya ambacho nimemfanya dada yako?
Usinifanye, usinifanye ndugu yangu. Mimi nasumbua basi, usinifanye bana, yashaisha.
Na huu ni mwanzo. Namtaka huyo mdogo wako wa kiume nimfanye ambacho nimemfanya dada yako, mpaka simu yangu na 999,900 zipatikane. Sasa iko hivi, nataka kujua wewe ndo ulimtuma mdogo wako wa kike neje kuleta fyoko fyoko na kunikaba?
Hapana ndugu yangu, mimi sijamtuma hata kidogo. Yule shobo zake mwenyewe nilimwambiaje yule bwana haingiliki, ila yeye akawa ile haelewi, anajitia mwamba tomboi fulani hivi. Simsomagi mdogo wangu yule mablichi, sijui wa kike au wa kiume yule. Mimi ananichanganyaga. Nisamee baba.
Eti ananiambia kwamba yeye mtu wa kazi, katumwa kazi afanye kazi kwa Mr. Narabuku, mzee wa kazi. Kazi nimemuonyesha kazi, nimemuonyesha kwamba mimi ni mtu wa kazi, nimemfanya kitu kibaya, namtaka mdogo wako wa kiume na yeye nimfanye vibaya kama ambavyo nawafanyaga.
Acha hayo mambo bwana. Hii wa kiume tena? Kama ni wa kike yule pale mchukue. Yaani wewe mfanye unavyotaka kumfanya. Ila yule wa kiume aniachie mimi roho yangu ile. Ile roho yangu baba niachie mimi.
Huyo wa kiume ndo namtaka, namtaka tena, namtaka tena. Huyo inawezekana ni anikabe mimi hadi nijambe.
Wewe.
Narabuku nilijamba.
Ulijamba. Yule baba kumbe ana roho mbaya eh. Hiyo hatari. Changamoto baba hiyo. Ikaje?
Hii inakuwa bila kumwagiliwa, inakuwaje?
Bila kumwagiliwa.
Inakuwaje?
Bila kumwagiliwa.
Katawa huu ni mtaani kwetu, 999,000 naitaka pamoja na simu yangu ambayo imetoka Bangkok Thailand kwa kina Tony Jaa. Imekuja na ndege, imetumwa na dada yangu Idaya Kipotabo, Idaya Rubu Mpemba, dada yake Mr. Nomo, Mr. Kawaida. Narabuku kuba babake Kibonge Mayele, chizi we. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Mama Amina.
Au heshima heshima bwana na Mama Amina mimi. Sasa umalizie tu Mama Amina. Malizia tuache mambo yako, usiniite hivyo bwana.
Wewe ni Mama Amina, tia mguu, achia bodi. Kuba babake toka.
Sasa ungemalizia tu Mama Amina. Mimi sio Mama Amina bwana. Sio Mama Amina bwana.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.